Tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda, nataka kushare na wewe baadhi ya passing chords za muhimu katika ufunguo wa F sharp kwa wewe ambao unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza. Tunapozungumzia passing chords ni rahisi tu kwamba unapopiga labda kodi namba 1, wimbo wako unataka uende kwenye namba 4, kodi nyingine utakayopiga katikati ya 1 na 4 ndio tunaita passing chord, kwa sababu unapopiga mziki wako afu utumii passing chord, mziki wako unakuwa mzito na pia unasikika ule ule, lakini unapoweka passing chord inaongeza ladha. Kwa passing chord ni kodi ambayo inapigwa kati ya kodi moja na kodi nyingine. Nataka kushare na wewe passing chords chache hapa katika mzunguko mrahisi tu ambao naamini utakufaa wewe ambao unapiga kinanda kwa mara ya kwanza. Kwa mfano unatoka 1 unaenda 4, progression ambayo tujifunza, unatoka hapo tunaenda 5. Sasa huwezi kupiga muda wote tu, kaenda 4, kaenda 1, kaenda 5. Hata kama unabadilisha inversion, baada ya kupiga 1 unaenda moja kwa moja 4, unaenda moja kwa moja 1, unaenda moja kwa moja 5 na kurudi moja kwa moja 1. Hebu tujaribu baadhi ya passing chords chache hapa. Kwa wewe ambao unajifunza, tuanze hivi, tupige hii. Hii ni 1 5 1, hii ni 5 1 3. Baadaye tuje tupige hii hapa. Kwa nimeshika vile vile, huku nimeshika 5, hii tunaita flat 7 au tunaita E hiyo hapo, na hii 2. Naona kwa hiyo nitafanya hivi. Unaonaje muonekano wake? Ni tofauti na nikipiga hivi mara mbili nikaja 4. Hapa napiga hivi, ndo nakuja 4 yangu ambayo ni 4 6 na 1. Hii ni 4 6 na 1 pia. Lakini pia sitaki twende moja kwa moja hapa, naona nataka tupige hii hapa. Hii itakuwa B D na F sharp, B D na F sharp. Naona hii ndio tutapeleka 1 1 5 1 3 5 1. Nimepiga niyo toka mwanzo, piga hivi. Naona, lakini pia sitaki toke moja kwa moja hapa, twende 5 hiyo hapo. Naona kabla tujafika 5 tupige hii hapa. Naona, angalia kwa makini, tulikuwa hapa. Nimefanyaje? Nimeshika mbili kwa mbili, naona G sharp na G sharp. Hapa nimeshika hii ambayo ni C, hii 5 ya chini yake, naona hiyo, nikashika na hii hapa namba 6, alafu na hii hapa namba 1, 5, kushika 5 kawaida tu. Na pia hapa sitaki nitoke moja kwa moja hapa 5 nirudi 1, na Kuja kuhamisha hichi cha pili kinakuja hapa, utakuja kugonga hii hapa ambayo ni 5 7 na 3. Kwa hiyo itakuja kuwa hivi. Tunamaliza sasa. Kwa hiyo Baba wa mbinguni hakuna narudi tena. Kwa zio passing chords nyingi ambazo nimeshare huko nyuma, kama utahitaji ni kutumia link ya tutorials hizo ambazo nimezifanya nyuma, kwa sababu nilikuwa na share kwa watu ambao tayari wanajua kupitia nyimbo mbalimbali ambazo nimezifanya, nitaweza kutumia ili uweze kuona ni passing chords gani ambayo pia nimezitumia katika mizunguko ya aina hii. Nafikiri umenielewa, nikutakia kila la heri. Bye. Asante sana.